Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alamin. Thumma salatu wassalamu ala khairil anbiyai wal mursalin wa ala alihi wa sahabatihi ajma'in, amma ba'd. Imma baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kuzihitaji ziada ya rehma na amani zimshukie kiongozi wetu wa umma Bwana Mtume Muhammadin Mustafa sallallahu alayhi wasallam, mtume ambaye Allah subhanahu wa ta'ala anasema kupitia ndani ya kitabu kitukufu cha Qur'an, anasema wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Ikhwani, ndugu zangu, bila shaka tukiwa tena katika darsa zetu za aina mbalimbali ili kupeana maalumati na ujuzi uliokuwa bora kabisa, ili kila mmoja aweze kujisaidia yeye mwenyewe pale ambapo anapopatwa na shida na mitihani na madhara ya aina kadha wa kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, siku ya leo nitakwenda kuelezea katika ubora wa miti ya aina tatu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ambayo au vitu vya aina tatu ambavyo kama vitajumuika kwa pamoja tena kwa utaratibu uliokuwa mzuri, nawe ukaenda kutumia biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ni nini ambacho utachopata? Faida yake itakuwa ni nini kwako biidhnillah subhanahu wa ta'ala? Na hapa kheri nyingi sana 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 itakwenda kupatikana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, katika vitu hivi vitatu, kitu cha kwanza kabisa ni tunda linaloitwa al-avocado, kwa maana avocado au avoka. Lakini kitu cha pili al-asalu ni asali, na kitu cha tatu ni aina ya magome ya mti unaoitwa myegea au mlemela. Hii miti hii ni muhimu sana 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 katika mambo ya aina kadhaa. Kwa maana leo nitakwenda kueleza biidhnillah subhanahu wa ta'ala avocado likichanganywa na asali na kadhalika ikachanganywa na mti huu unaoitwa miegea au mlemela, je, una faida gani katika mwili wa mwanadamu? Lakini pia katika darsa zetu zijazo biidhnillah subhanahu wa ta'ala tutakwenda kutazama avocado likichanganywa na nini na nini linakuwa ni zuri mno. Kwa nini? Katika sala zima la taazizu min amradhi alqalb, katika kuondosha maradhi mengi ya moyo ikiwemo presha, moyo mpana, valvu za moyo zimetanuka na mfano wa hayo. Ni avocado na nini vikichanganywa kwa pamoja, mwenye maradhi ya moyo anakwenda kunusurika biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tutakwenda kutazama ni avocado na kitu gani, lau kama vitachanganywa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, vitakuwa na nafasi nzuri sana ya kuondosha al-iktiab, kwa maana yule mtu ambaye ana tatizo la kuwa na msongo wa mawazo kupita kiasi. Fuatilia sana darasa zetu, utakwenda kuyabaini haya biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, je, avocado na nini lau kama vitachanganywa pamoja itakuwa ni mujarabu sana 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 lihiddatul basariya, ya lihiddatil basariya, kwa ajili ya kumfanya mtu kuwa na nuru nzuri ya kuona, hasa kwa wale ambao wanapoteza uoni wao. Ni avocado na nini lau vikichanganywa hivyo biidhnillah inatengeneza vizuri macho yako, nawe utakuwa ni mtu unayeona vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini pia tutapata kufahamu ni avocado na nini na nini lau kama vikichanganywa basi inatengeneza mfumo wa aljihaz alinhidam, kwa maana yani katika mfumo mzima wa system ya Umeng'enyaji wa chakula kwa wale watu ambao bila shaka wao wanajikuta ni watu wanaopoteza hamu ya kula na mfano wa hayo. Basi tutakwenda kutazama avocado ikichanganywa na nini inaweza kutibu na kumnusuru mwanadamu katika matatizo ya hali ya aina gani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini leo kwa hurma na utukufu wake Allah subhanahu wa ta'ala, tutakwenda kutazama avocado likichanganywa na asali, lakini kadhalika ikachanganywa na magome ya mti unaoitwa mlemela au miegea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni taazizu arraghbati aljinsiya. Hii ina nafasi nzuri sana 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 ya kutengeneza hamasa na hamu katika tendo la ndoa, lakini ni mujarabu sana kuwatibia watu wenye matatizo ya sirtanul borostat, kwa watu wenye matatizo ya kansa ya tezi dume, hasa kwa wanamume. Hii ni nzuri sana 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 na ni muhimu sana kwa watu wenye mashakili haya. Ni mujarab, juriba wasaha, imefanyiwa majaribio mara kadhaa na watu wengi wamepata kheri iliyokuwa nyingi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, tunasema yusahimu al-avocado ma muamalatiha, tunasema imeonekana katika utendaji wa hii avocado pamoja na vile viandamizi vyake. Kwa maana katika darsa yetu tunaitazama avocado ikichanganywa na asali pamoja na magome ya mti unaitwa mlemela au migea, vikichanganywa vinaleta nini katika hali za namna hiyo, hasa min qibali rijal, kwa wanamume tunasema fi ta'zizi wa ziyadati raghbati aljinsiyati ladaihim, katika kuamsha hari na hamasa, lakini kadhalika kuwafanya wanamume kuwa na hamu sana ya kuwa na wake zao, lakini kadhalika na ile antena au chombo maalum kinachoshughulika katika masala ya ndoa kikawa imara zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Tunasema idh yahtawi al-avocado wa muamalatiha ala majmu'atin mukhtalifat min al-anasir al-ghidhaiya kama annahu masdaran jayidan lid-duhun al-ahadiyati al-mushabba'a. Bila shaka tunasema kama jinsi ambavyo ilivyoonekana kupitia katika tunda la avocado pamoja na viandamizi vyake, ina na aina mbalimbali tofauti tofauti za anasir, maadini ya aina mbalimbali, lakini kadhalika na lishe ya aina mbalimbali, kama annahu masdaran jayidan liduhuni aluhadiyati ghairi almushbi'a, kama jinsi ambavyo tumeona ndani ya tunda la avocado pamoja inapochanganywa na asali, lakini ikachanganywa na unga wa mti unaoitwa miegea biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivi kwa pamoja vina nafasi kubwa kabisa ndani yake kuwepo mafuta ambayo yanaitwa al-ahadiyya, mafuta ambayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala ghairul mushbi'a, ni mafuta ambayo hayana tabia ya kutuama au kuganda katika sehemu ya mishipa ya damu katika mazingira kama haya. Pia ni mafuta ambayo yana uwezo wa kuyayusha baadhi ya mafuta yaliyogandamana katika sehemu ya mishipa ya damu, na hivyo kumfanya mwanadamu ambaye atakayepata fursa ya kutumia utaratibu huu biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kuwa mwili wake kuwa katika hali iliyokuwa bora, lakini kadhalika biidhnillah subhanahu wa ta'ala mfumo wa damu katika mwili wake ukawa vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nasema haithu taamalu hadhihi duhunu tahdidan ala taqlili min mustawiyati kolesterol ad-dar wa ta'zizu amali alqalbi min ajli ziyadati tadafuqi ad-dami ila a'dha'i aljismi almukhtalifa bima fiha al-a'dha' at-tanasuliyati adh-dhakariya. Tunasema kiasi ambacho imefahamika katika mjumuiko wa hivi vitu vitatu, ndani yake hutengeneza mafuta yenye tabia ya kuyayusha mafuta yaliyotuama na yakagandamana katika sehemu ya mishipa ya damu, lakini kadhalika vile vile inakwenda kutengeneza hari katika moyo, katika swala zima la usukumaji wa damu vizuri katika mwili wa mwanadamu, na hali hii sasa itapelekea moyo kuvilisha viungo vyote vya huyu Mwanadamu damu kwa kiwango ambacho kinachotakiwa, kikiwemo kiungo cha mwanamume ambacho bila shaka ili awe imara katika kuliendea tendo la ndoa lazima kishibishwe kiwango cha damu cha kutosha kabisa. Hapo ndipo mwanamume atakuwa anakwenda vizuri biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, na tunasema wajadiru bidhikri, na kinachoshangaza sana katika yanayosemwa na kutajika, anna alqadiba bihajat ila tadafuqin kabirin min ad-dami min ajli al-intisab walhufadh alayhi aidan. Tuna imefahamika na kutambulika ya kwamba ile antena inayopatikana kwa mwanamume ili ushiriki vema katika tendo la ndoa inahitajika kipatikane kiwango cha damu cha kutosha kabisa na kipelekwe katika sehemu za mwanamume kwa ajili ya kumfanya mwanamume kuwa imara, lakini kadhalika na kudumisha uimara wake wakati anapoliendea suala hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lazima damu iende katika hali za namna kadha biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini kadhalika tunda hili la avocado linapokuwa ndani yake kuna asali, lakini kadhalika na ndani yake kuna unga wa mti unaoitwa mlemela au miegea, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, imefahamika na kutambulika miongoni mwa utendaji uliokuwa bora, hafdhu khatari lisabat bisirtani lborostat, ni mujarab sana, inapunguza na kumaliza mashaka na matatizo ya mtu ambaye bila shaka yupo katika hatari ya maradhi ya kansa ya tezi dume. Lau kama mtu atapata avocado, akapata na asali, akapata na unga wa magome yatokanayo na mti unaoitwa mlemela au miegea, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ana nafasi bora mtu huyu wa kutibia maradhi ya kansa ya tezi dume, kwa sababu atakuwa vizuri katika kuliendea tendo hilo biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Na hivyo tunasema min ahammi fawaidi al-avocado wa muamalatiha. Lakini kadhalika miongoni mwa faida bora ya tunda hili la avocado pamoja na vile viandamizi vyake kwa mwanamume, annahu yusaidu fi khafdhi khatari al-isaba bi sirtani al-prostat, ya kwamba imefahamika na kutambulika na kujulikana ya kwamba ina nafasi bora ya kuondosha hatari ya mtu kusibiwa na maradhi ya kansa ya tezi dume biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nayo hii kansa ya tezi dume, wa huwa aktharu anwa'i sirtanati intisharan fi baina rijal, na imefahamika na kuonekana kansa ya tezi dume ni miongoni mwa kansa zinazokuja kwa kasi sana sana sana, hasa katika dunia tuliokuwa nayo baina ya wanamume. Imeonekana wengi wamekuwa ni wanamume ambao vifo vyao vinatokana na uwepo wa maradhi ya kansa ya tezi dume katika mazingira kama haya. Hapa sasa nitoe tanbihi na maalumat, wewe ndugu yangu ambaye una viashiria vya uwepo wa kansa ya tezi dume, basi bila shaka tunakwambia lau kama utafata utaratibu huu, Allah atakuponya na utakuwa ni mtu ambaye imara ulio vizuri kabisa pale nyumbani biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Katika tendo la ndoa utakuwa unafurahia, unaona ladha, unapata utamu kabisa, lakini kadhalika vile vile utakuwa imara, unaweza kwenda mara 7, unaweza kwenda mpaka mara 12 yaumian kwa kila siku biidhnillah, kutokana na nguvu namna zitakavyokuwa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Lakini mjumuiko ni huo wa vitu vitatu. Tunda la avocado, lichukue lile tunda liblendi vizuri upate juisi yake. Kisha tena ni vizuri kabisa pamoja na lubu, yani na kile kimbegu chake na chenye kitwange, blend vyote kwa pamoja. Alafu chukua kiwango cha asali changanya ndani yake, alafu chukua na unga unaotokana na mti unaitwa miegea au mlemela, changanya kwa pamoja, weka jikoni, hakikisha inachemka sana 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 mpaka inakuwa kama jinsi unavyoona uji mzito. Chukua ile, ihifadhi katika chupa biidhnillah. Utakuwa unatumia vijiko vitatu asubuhi na vijiko vitatu jioni, kutokana na hali ya tatizo lako namna ilivyo biidhnillah. Kansa ya tezi dume haikai mahala hapo.
Bila shaka utakuwa ni mtu imara katika tendo la ndoa, na vimaradhi maradhi vingi sana ambavyo vyanzo vyake vinatokana katika damu utaona vinakuepuka biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Ikhwani, ndugu zangu, ikiwa kama wewe ndugu yangu itakuwa huwezi kuandaa, basi Jamaatul Khair Dua Center imekuandalia biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hii ni dawa mujarrab kabisa kabisa biidhnillah, ambayo inatokana na tunda la avocado. Ndani yake kuna asali na ndani yake kuna mti huu ambao unaitwa miegea au mlemela biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Bila shaka hii dawa ni mujarrab sana, na lau kama mtu ataipata kwa dozi yake, ukapata dozi yake ni chupa 12 biidhnillah subhanahu wa ta'ala zikatumika. Yupo mtu alitumia dozi 6 hizi, alikuwa ameliwa sana na kansa ya tezi dume, akatumia dozi 6, alhamdulillahi rabbil alamin, mpaka sasa anaendelea vizuri na anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa neema hii. Kwa hiyo tunatoa maalumati haya ili uende ukaandae mwenyewe, tengeneza mwenyewe biidhnillah, na lau kama utataka sisi tukuandalie uipate ambayo ilikuwa tayari kama hivi jinsi ambavyo unavyoiona, basi bila shaka itakugharimu. Ulama au wataalamu wanasema in tushghilin nasa tagharam thamana, iwapo utamshughulisha mtu aache yake afanye yako, basi bila shaka utagharamia thamani ya mtu huyo kwa kufanya majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo andaa mwenyewe, la umeshindwa au unasema nataka nipate iliyoandaliwa na mwalimu. Jamaatul Khairi Dua Center, Mbagala Kingugi, mtaa wa maduka manane, ndipo tunapopatikana na ndipo ambapo utakuja kuipata dawa hii. Mjumuiko wa vitu vitatu ni muhimu sana na ni mujarabu sana. Wengi wa ambao wamewahi kuitumia wanasema alhamdulillah. Nawe jiunge leo katika familia hii, nawe utasema alhamdulillah, utakuwa imara pale nyumbani, lakini kadhalika maradhi ya tezi dume tunaachana nayo biidhnillah subhanahu wa ta'ala insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.